Anza kuandaa mipango yenu, jueni hilo. Lakini kumbuka, dawa zimesajiliwa kwa mujibu wa taratibu ya nchi yetu husika, lakini kuna mtu ana kipato kikubwa zaidi na kuna mtu ana kipato kidogo zaidi. Huyu mtu hata kama Mungu wake ni mti au Mungu wake ni ng'ombe au punda au nini, lakini ana haki ya kuishi na akaishi vizuri katika maisha yake pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Wewe, kuna watu leo, marafiki zangu mimi nawajua, wanapanda ndege kwenda kupima afya zao India, wanakwenda kupima Dubai. Dubai kupima afya si jambo dogo, gharama ni kubwa mno. Lakini anaona hapana, afya yake yeye hatakiwi kupimwa hapa, anaruka, anakwenda, atakaa hoteli, atafanya kila kitu, kisha anarudi. Hataki kabisa kupima hapa. Haimaanishi hapa hatuna hospitali, tunazo, lakini mapenzi yake, uelewa wake, pesa yake inamruhusu kufanya hivyo. Leo tunaambiwa swala la moyo tu, lazima ujipange. Ukiwa kipato chako sio rafiki, kuna mambo hutoweza kuyafanya kwenye swala la moyo. Inapotokea dawa mbadala ya hii mfumo mwingine, maana yake yule ambaye kipato chake sio rafiki kwenda huku atakimbilia huku. Akipata taafifu ya maisha yake atakuombea, atafarijika, analipunguzia mzigo taifa kwa kuimarisha afya yake kupitia mali asili yake iliyokuwa ndani ya taifa lake. Ni mifumo ya kibiashara. Ndio maana nasema si mtabiri, lakini kwa hili nalitabiri kutokana ninavyosoma dunia inavyokwenda. Mtu mwenye matumizi bora huwa habadilishi badilishi kauli hata kidogo. Huwa anabadilika kwenye kitanda, si kwenye maneno. Utaratibu huu wa Warusi na mfumo wao na wanaotaka kuuleta, na utaratibu wa wengine ambao wanajiita ni wakubwa wa dunia, lazima utawagonganisha tu, kwa sababu mfanyabiashara na mtu yoyote huwa anaamini kwenye kipato, na ugomvi mkubwa ni kipato, mafuta na kadhalika na kadhalika. Watu wanataka kubadilisha, wamejipanga kubadilisha, wamedhamiria kubadilisha mifumo. Sasa na hawa ambao hawataki mfumo wao uguswe, lazima watagongana. Huenda anayetusaidia sasa anaweza akaendelea kutusaidia au akashindwa kutusaidia au akapunguza kutusaidia. Yote yanawezekana, ni mapenzi yake na mtazamo wake na kipato chake. Lakini kama tunajitambua, ni lazima tujipange vyema na tutakuwa na maamuzi bora zaidi, kwa sababu tunajitegemea. Na moja ya kujitegemea ni kuamini kutokana na maarifa yako. Lakini kama huna maarifa, utakuwa ni mtaalamu mzuri wa propaganda na sheria kandamizi, kwa sababu hujitambui na hutambui unachofanya ni nini.